Naamini kila mmoja wetu mahali alipo ameshakutana na vita fulani fulani, na kuna wengine ninaamini wanaendelea na vita fulani hivi kwenye maisha, si ndio watu wa Mungu? Lengo la somo hili ni kuona Mungu aonavyo katika kile tunachopitia. Lengo la somo hili ni kuona aonavyo Mungu katika kile tunachopitia. Na neno letu kuu ni ile Waefeso 1:15 mpaka 18. Ni mistari nafikiri tu wamepitia pia walimu wengine, si ndio? Haleluya. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu linasema katika hiyo Waefeso 1:15 mpaka 18, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi vilivyo. Bwana asifiwe sana. Katika maisha tunayokutana nayo au tunayoishi, tunakutana na vita za namna tofauti tofauti, hazifanani, kwa sababu vita hizi hazipo tu kama vita, kuna kitu kinawindwa. Hazipo tu kwamba eti mtu tu ameamua kukupinga, eti mtu tu ameamua kukuchukia, eti mtu tu ameamua kukufanyia vurugu. Kuna kitu kinawindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikuongelesha kwenye lugha ya kiuwekezaji iko hivi: mtu anapotaka kuwekeza mahali fulani lazima apate taarifa fulani, na hasa taarifa ya kifedha. Lile shirika linavyoingiza, kama ni shirika au kama ni taasisi inavyoingiza hela, matumizi yao, bidhaa yao ikoje kwenye soko, mwisho wa mwaka wana faida gani? Kuna vitu vinafuatiliwa, ikiwa ni taarifa itakayomsaidia mwekezaji aje kuwekeza. Bwana asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, naamini unatambua ya kwamba haukujileta duniani. Amen. Yaani ndio naanza kwenda hivyo. Haukuandika barua kwamba nizaliwe kwenye ukoo uliozaliwa. Haleluya. Haukukusudiwa uzaliwe Tanzania au uwe Mtanzania. Haleluya. Ni vitu fulani umejikuta tayari upo kwenye hayo mazingira, na Mungu analo kusudi na wewe, hata kama baba na mama ni wachawi. Alo, alo. Na Mungu alivyokuwa anakutengeneza kule ndani tumboni kwa mama yako, alijua nini anakuwekea na anajua nini unakuja kufanya.
Haleluya. Haukujileta duniani. Kwa maana hiyo aliyekuleta ana mission na wewe, ana kusudi na wewe. Haleluya. Kwa hiyo lile kusudi lililoko ndani ndilo linalovuta, awe ni mtu, wawe ni watu, wawe ni kikundi, wawe ni mapepo, wawe ni nini, wanachofuatilia ni kile kilichoko ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna maisha watu wanaishi vile wanavyotaka na sio kusudi linavyokuongoza. Kusudi linachagua nani awe na wewe. Kusudi linachambua upite njia gani kufikia mafanikio. Kusudi linanyanyua vita kwenye maisha. Rafiki yangu mmoja tunafanya naye kazi, siku moja akasema hivi, aisee Mama Kwilasa, nimeamua kupunguza mwendo wa kwenda front line kwenye kumtumikia Mungu. Nikasema eh? Akasema nakwambia kilichoko chini ya moyo. Nikamwambia kwa nini? Akasema hivi, nikienda ile, unajua kuna wakati tunakwenda front line, watumishi wananielewa. Yaani unakwenda front line, yani kwenye kitu cha Mungu, si ndio? Anasema vita zinazonyanyukaga simuelewi Mungu. Kwa hiyo nimeona nikiishi vile bila kumtumikia Mungu, kuna namna watumishi mnanielewa eh? Inawezekana kuna mtu labda hapitagi hivyo. Anasema manake nikiishi yale maisha ya kawaida, lakini nasali. Ananiambia lakini nasali na sadaka natoa, lakini tu nikienda sasa ndio namtumikia Mungu, ile vita yake sio ya kitoto. Nikamwambia hivi, kwa hiyo ulijileta duniani? Anasema hapana, simuelewi Mungu. Nikamwambia unatakaje? Anasema hivi, moyo wangu unatamani kila kona kuwe shwari, ili sinakwambia ilivyokuwa, ili niwe naishi maisha ya amani. Anasema kuna namna vita inanyanyuka mpaka ninayelala naye kitanda kimoja. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize. Biblia inasema hivi, turudi kwenye ile Waefeso 1:18. Kwanza nianze kwa kusema hivi, hii ni sala ya Paulo kwa Waefeso, kwa kanisa la Mungu la Efeso. Sawa? Sawa, mtu wa Mungu. Anasema hivi, ile 16 anasema siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Alafu anaanza sasa kuomba. Ile 17 anasema hivi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, hawape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Alafu anasema hivi ile 18, macho ya mioyo yenu, akusema macho ya miili yenu. Halo? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Alafu anasema hivi, mjue tumaini la mwito wake. Sikiliza. Macho yatiwe nuru, lakini mwisho ya siku uweze kupambanua, uweze kujua ya kwamba hiki ni kitu fulani kinawindwa. Haleluya! Nisikilize.
Sikiliza. Mjeshi siku zote haogopi vita, isipokuwa mjeshi siku zote anajipanga ajue namna ya kushinda vita. Haleluya! Hatukimbii saiti, hatukimbii mapambano, hatukimbii mazingira, sisi ni jeshi. Unajua sasa hizo vita tunapambanaje? Macho ya rohoni. Sikiliza, vita kubwa sana tunayopambana. Kuna vita kama mambo mawili hivi katika vita. Kama vile naweza nikasemaje, vita tunazopigana iko kama kwenye makundi makubwa mawili hivi. Kuna vita unapambana nayo wewe kama wewe ndani, wewe kama wewe ndani. Sikiliza, wewe kama wewe ndani unajiambiaje? Asante Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliopita, si ndio? Haleluya. Sikiliza, wewe kama wewe ndani unajitazamaje? Unajitafasirije? Sikiliza, haijalishi umeumbwaje umbwaje, lakini unajitafasirije? Ukitokeza kwa watu unajitafasirije? Yaani hiyo ni vita nyingine kabisa. Okay, Mungu amekuita kuhubiri, unavyohubiri unajikubali, unajikataa? Mimi sijui kama unanielewa. Oh, haleluya. Wewe unajitafasirije? Hiyo ni vita namba 1. Sikiliza, kabla wengine hawajaanza ile vita nyingine ya wengine, wewe unajitafasirije? Sikiliza, kama kuna watu duniani wanajikubali, mimi najikubali. Wewe mtu amenikubali bila kujali nimesoma sijasoma, mwenyewe najikubali. Unajua, sikiliza, ukiwa na ujasiri ndani inashapu mpaka mwendo wako. Ukiwa na ujasiri ndani, ukiwa na ile kwamba haijalishi jana niliwahi kukosea, haijalishi jana kulikuwa na kitu fulani, ninachokiona mimi unaona. Sikiliza, jana nilikwambia hakuna kinachoendelea juu yako mbingu haijui. Hakuna, hakuna. Hata kama likitu limedumu sijui ni miaka mingapi, usiairishe kuomba, usinyamaze kuomba. Sikiliza, huwa zinakuja sentensi, zinakuja, huwa zinakuja. Lakini ngoja nikwambie hivi, Biblia kwenye ile Wafilipi 4:8 inasema hivi, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, yoyote yani yana kitu chema, kitu chema, kitu chema, alafu ikamalizia pale mwishoni, yatafakarini hayo. Wewe ni matokeo ya kile unachotafakari ndani. Ndani unajionaje? Unajionaje? Sikiliza, kukosea kupo au kujikwaa kupo. Shida ni kwamba ukikaa katika hilo hilo eneo ulilojikwaa, simama, jikung'ute. Nisikilize, hivi huwa tukianguka sisi mfano watu wazima, si unajitahidi kuinuka haraka? Kwa nini? Jamani tuongeeni, si wote wanawake. Umebeba siku mkondo hapa nkwe nkwe, tairi zipyo ukaanguka. Hivi utakaa hapo unagaragara, mama Kioko, mtumishi John, utakaa hapo? Utafanyaje? Utajitahidi kuinuka wewe. Hata siku mkondo utazitoa kwanza mguuni kwanza uinuke, si ndio? Na utatafuta kwenda kukaa mahali haraka watu wasione kama ulianguka, si ndio? Kuna msichana alikuwa kanisani wiki ile iliyopita, ameomba mbinti na kuambia upako umemshukia, anatembea hivi madhabahuni kama hapa. Sasa mimi bwana, sijui tu ikawaje, yule binti aliomba hivi, unaelewa kuomba kwenye maiki, anazunguka pale, kumbe bwana kafika Fulani, unayo damu ya Yesu Kristo. Kupitia hiyo damu futa, halafu andika chapa wino. Huku ndani unajitazamaje? Alo, alo, ulishaona kuna wanawake fulani wanakaa hata kwenye familia zao, unamsikia unasema mimi siwezi kuongea kwa sababu mimi ni mwanamke. Nikwambia wewe sio simba jike, ni mwanamke ambaye haujitambui. Lakini mwanamke wa Kiebrania hajali mazingira yanaongeaje, atasimama kwenye nafasi yake, na katika nafasi yake atahakikisha anamwakilisha Mungu sawa sawa. Unaona nini ndani? Hiyo ni vita namba moja. Ni vita namba moja. Unaona nini ndani? Tuulize wenzio. Tulishagasemwa mpaka tukaota sumu. Nisikilize. Kuna mengine ya kujibu na kuna mengine ya kunyamaza. Sio kila linalosemwa ujibu. Kwa sababu wakati mwingine shetani anakuja na pressure zake. Jibu, jibu, jibu. Sikiliza, hatuendagi kwa pressure, tunaongozwa na Roho, tunaona kinachowindwa. Kuna watu wanasubiri ujibu apate ngazi ya kukanyaga kuja kukudunga na silaha zingine. Sikiliza, ndio maana nakwambia wewe unajionaje, na vinavyoletwa, vinavyokuja vinawinda nini? Unaona kwa macho ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Shahidi wa kweli wa maisha yako ya wokovu ni wewe. Sikiliza, nakwambia hivi, ni wewe mwenzio, namaanisha nikimsubiri Yesu mawinguni, lakini wewe na wewe ni wewe mwenyewe binafsi na Yesu. Wanawake wengi sana na hasa wakilokole wameingiaga kwenye zile vita. Si unajua wale watu wanavyo, nikifanya hivi sijui huwa niiteje, wanasutana. Wanawake wa kilokole wanatafuta zaburi. Nisikilize, nikiongea na mtu ambaye ana macho ya rohoni, nikimwambia Bwana asifiwe katika penzi la Mungu la kweli ndani, ina reflect upande wa pili, inaakisi upande wa pili. Sijui unanielewa? Akija mtu mnafiki kama wakina Yuda, anamuua Yesu, lakini ndani ana hila. Nisikilize, una sura na mfano wa Mungu, utamuona tu. Kwa hiyo kuna vita zingine unanyamaza, na ukinyamaza wasikuchukulie kwamba wamekushinda. Unatii maelekezo ya mpiganaji mkuu, unatii maelekezo jinsi ya kushinda vita. Hiyo ni vita ya ndani. Kuna mtu mmoja akawa anapambana sana kitu na wakwe zake. Nakwambia hivi, kama unaomba utajirike, wakati mwingine omba kwenye ukoo wawepo matajiri wengi, asiwepo tu mmoja. Kuna watu wamenielewa, kwa sababu ukiolewa alafu mme wako ndio tajiri wa ukoo, vita yako sio ya kitoto. Utasemewa vyote unavyovifahamu, na usipojua kupambana na hivyo vita utakuwa duni, inakunyang'anya. Hivi ulishawahi ona kuna watu wanakwenda ukweni kwao, haongei mwanzo mwisho, unaona mpole, subiri arudi nyumbani kwake, utafikiri amemeza kanda, mwongeaji, lakini kule kimya. Kwa nini? Hana uhuru. Kuna vitu wamekuwa wakimbamiza, kuna vitu wamekuwa. Sikiliza, Kuna watu wanachowinda sio tu ile nafasi uliyokaa, wanawinda kukurushia maneno kusudi nafsi yako ijihukumu. Nafsi yako ikijihukumu, unakosa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Ukikosa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, unaanza ku lose direction. Halafu ndipo shetani anakuja kukufanyaje? Kukupiga. Kwa hiyo kila vita inayokuja, macho yako ya rohoni yawe na nuru ya kusoma kinachowindwa. Kuna vitu nyamaza mwanamke. Amen. Amen. Kuna vitu fanyaje? Na Mungu akikuruhusu kuongea, ongea zile pointi anazokupa, usiongee ile pressure inayokuja ndani. Naenda kuwajibu. Wananionea sana. Umejaa. Hata ukifika kwenye kikao uko hauwezi ukaongea pointi. Relax. Kuna maisha baada ya huo mpambano. Alafu nikwambie, sisi ni washindi tena na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo kila kinachokuja, hesabu ni ushindi. Unatoka tokaje? Fuata maelekezo ya kimungu. Lakini katikati ya hayo, huo mpambano wa ndani, huo mpambano wa ndani, hakikisha umepona, haukutengenezei kovu. Kwa sababu mpambano wa ndani ukitengeneza majeraha, unatengeneza kulipiza. Na ukisha waza tu kuwa unalipiza, huo ni mtego kwako tosha. Nisikilize mwanamke, sio kwamba naongea sijawahi kukutana na maumivu, sio. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni juu ya vita unayopigana nayo. Hivi unaona kama Mungu anavyoona? Watumishi watanielewa. Ukikaribia kwenda, labda kama una mkutano kama hivi, kuna vita zitakuwa zinanyanyuka zinazowinda nini? Ukose utulivu wa kutulia kuandaa somo. Kuna vitu vingi sana vitatokea. Akikushindwa kila kona, anaweza akapitia hata kwa watoto. Anachowinda nini? Ukose utulivu wa kusikia, halafu mwisho wa siku wote mnaokuja hapa mnakosa cha kusikia kinachotoka kwa Mungu. Yaani sikiliza, tulia siku zote, siku zote. Paulo anaposema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, halafu anasemaje? Mjue tumaini la wito wenu. Kila unalokutana nalo, sikiliza, angalia katika wito wako linawinda wapi? Wito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanamke mmoja ambaye, hapo ndipo nitakapomalizia. Kuna mwanamke mmoja kwenye kitabu, nafikiri unamfahamu, aliyesababisha nani huyu Yohana kuuawa. Unamfahamu? Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 inazungumza juu ya Yohana Mbatizaji. Sura ya 11 yote utakwenda kusoma, sawa eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza sasa, mimi nataka niende kwenye ile sura ya 14 ndio nayoitaka, lakini wewe utakwenda kusoma ile 11, alafu 11 nitaielezea. Neno la Mungu linasema, wakati ule mfalme Herode aliposikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndio Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, kwa kuwa nguvu hizo kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye. Sasa nisikilize. Nisikilize. Kwenye ile sura ya 11 Yohana amefungwa gerezani.
Yohana Mbatizaji. Yohana amefungwa gerezani, haelewi kabisa kwamba anamsikia tu Yesu yuko Ubungo anaponya, yuko Magomeni, yuko sijui wapi, yani haelewi. Na alichokuwa amepelekewa gerezani, unajua alisemaje? Alimwambia mfalme, huyo malikia ni mke wa ndugu yako anaitwa Filipo, kwa hiyo ulichofanya sio sawa. Akamwambia sio sawa. Alivyomwambia sio sawa, si unawajua wamama wabaya, si unawajua wamama wabaya, wakatengeneza walichotengeneza. Yohana akawekwa ndani. Sasa Yohana kosa lake ni nini? Si alisema ukweli? Lakini yuko gerezani. Na Herodia ndani kilikuwa ni kama vile anatafuta kona gani nitammaliza Yohana Mbatizaji. Yohana ni mtume ambaye Biblia inasema hivi, Yesu kuna siku alienda wakati Yohana anabatiza, Yesu alivyokuja, Yohana akasema mimi sistahili kukubatiza. Unafahamu msomaji wa Biblia? Sistahili kukubatiza. Yesu akasema fanya tu sasa hivi kwa sababu ndio zamu yako. Biblia inasema Yesu alivyokuwa anatoka kwenye maji, Yohana aliona Roho Mtakatifu akishuka kama hua na akasikia sauti, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Malizia pale. Sikilizeni yeye. Yohana alisikia. Lakini Yohana alipofungwa gerezani anaanza kuuliza, huyu ndiye au tumtarajie? Alichokuwa anapambana Yohana ni vita ya ndani, kwamba Yesu umeniacha mpaka mazingira na haya yanayoteseka. Hivi ninamwabudu Mungu wa kweli au sijui kama unanielewa. Kuna dada mmoja aliumwa sana. Alikuwa ni mdada ambaye alikuwa anatuongoza ku praise, yani kumwabudu Mungu, akiimba tunafurahia. Akaumwa. Kuna siku watu wameenda kumuona, akauliza swali, mna uhakika hivi Yesu yupo? Sikiliza, usigune. Hakikuwa kipindi chepesi kwake. Nisikilize, hata wewe kuna mazingira inawezekana kuna vita unapigana nayo ambayo iko ndani kwa ndani. Ukisimama hapa tunasema Bwana asifiwe, unacheka, lakini ndani kuna vita inapigana. Na unajua hiyo vita inalenga nini au inawinda nini? Kukutafakarisha ya kwamba Mungu hakupendi, kukutafakarisha ya kwamba Mungu hayupo, kukutafakarisha kama angekuwa Mungu kweli unayemtumikia, kwa nini? Inaanza kukuorodheshea vitu, inaanza kukuorodheshea vitu. Sikiliza, Mungu kanituma jioni ya leo nikwambie, haijalishi ni vita gani, yeye jina lake ni Immanueli, Mungu pamoja na wewe. Maana yake ana kitu anatengeneza na wewe. Haleluya. Haya, turudi kwa mwanamke anaitwa Herodia. Yohana hajaongea uongo. Ikatokea sherehe ya baba yake, yani mume wake ambaye anaitwa Herode. Binti yao kacheza pa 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 pa, sijui ndio alikuwa na demkaji. Hey, baba mwisho wa siku, omba lolote. Omba lolote. Unakumbuka alichoomba? Binti mbio, mama, baba kaniambia niombe chochote, hata nusu ya ufalme. Nikaombe nini? Akasema kichwa cha Yohana Mbatizaji. Biblia inasema hata Herode alisikitika. Lakini unajua ni somo jingine kidogo, nguvu ya kiapo. Nguvu ya kiapo. Alikuwa ameisha sema mfalme, chochote utakachoomba, hata nusu.
Shida, binti akaenda kwa mtu ambaye sio sahihi, akaomba kichwa. Sasa hebu tuwaze mimi pamoja na wewe, kichwa kimekatwa. Haya, umeletewa mama, umenufaika na nini? Alo, unanufaika na nini? Biblia haijaongea juu ya Herodia, haijaongea juu ya binti alivyomaliza, lakini nakwambia hawakumaliza vizuri. Hilo ninaamini, kwa sababu hauwezi ukammaliza mtumishi wa Mungu, Mungu akakaa kimya. Sikiliza mtu wa Mungu, siku zote watu wa Mungu, watumishi wa Mungu waogope kama ukoma, hata kama wanakosea. Waache wamalizane na Mungu wenyewe. Usijiingize kwenye vita ambayo sio ya kwako. Yaani hiyo ni vita nyingine kabisa. Mfikiri huyu binti mfalme. Oh, kwanza alikuwa na moyo mgumu. Eti akapewa kichwa kwenye kombe, sijui ni sahani. Binti alikuwa na ujasiri wa hatari. Ni kichwa tulikichwa tena la binadamu unapewa, alafu unampelekea mama. Yule mama alikuwa katili sana. Nisikilizeni wakina mama, acha maisha ya watoto yatembee kama Mungu alivyokusudia. Kama uliwahi kumess up kwenye ujana, ukaiba mume wa mtu, usiwaunganishe watoto kwenye kesi zako za ujanani. Mke wa mfalme Herodia, umeiba mtu, umeiba mume wa mtu, umeiba, umeacha ndoa fulani, umeenda kuvuruga, halafu bado unakuja kuvuruga na uzao wako. Halafu sikiliza, eti unadhania ukimuua Yohana unadhania umemaliza injili. Sikiliza, sikiliza, kama kuna wakina punda waliwahi kuongea, hata mawe yanaweza yakasimama kuhubiri. Mungu ana watu wengi sana. Usidhanie unapommaliza mtu fulani, tena ninakuhakikishia huyo unayemmaliza atamaliza vizuri sana na Yesu. Lakini nakwambia cha moto utakipata duniani na mbinguni ni jehanamu inakusubiri. Macho ya mioyo yenu, vita mnazopigana, pigana ukiwa katika muono, ukiwa katika mtizamo, ukiwa katika macho unayotizama, ndivyo Mungu anavyotizama. Mtu mmoja akaniambia, hivi mbona unakuwaga mtulivu sana? Nikamwambia mimi sio mpole. Ukiita watu wapole, mimi sio mpole. Akaniambia, lakini wewe una kautulivu fulani. Nikamwambia kuna vitu unafika sehemu ukikaa, unachokiona sio wote wanakiona. Kwa hiyo kuna utulivu fulani unakuwa nao ndani. Nilikuwa mahali fulani siku moja, tumekaa, akaingia mtu mgeni, moyo ukafanya, nikaenda kuanza kuomba. Kaomba sana, sema nataka kujua ni nani. Amekuja na mtu ambaye tunaheshimiana naye sana. Mungu akaniambia toka nje. Kaanza kuzunguka nyumba, piga Jeriko nyumba, piga Jeriko nyumba. Afu Mungu akaniambia tulia, relax. Usiku nimelala, naona simba anapita kutokea mlango wa nyuma, anaingia kwenye chumba alicholala. Watumishi tunawindwa sana, tunawindwa sana. Na kama Unampenda mchungaji wako au kiongozi wako ambaye unamwangalia kwa namna ya rohoni, unakuchotea chakula cha rohoni. Jifunze kutuongea sasa. Asubuhi yake nikamwambia aliyekuja naye, sitaki kuwaona. Very clear na macho meupe, tena uso wa gumegume kama Yesu anaingia Yerusalemu. Sitaki kuwaona. Unajua, sikiliza, Herode alivyozaliwa Yesu aliua watoto wengi sana, akiwinda mtoto huyu huyu huyu, na bado hakumpata. Alikadiria tu waliozaliwa hapa hadi hapa, maliza. Nisikilize, shetani hapati shida kupindua gari zima watu wakafa, anatafutwa mlokole mmoja ambaye ni bulldozer fulani, mtu mmoja tu anawindwa. Rafiki yangu mmoja anaenda kwenye msiba kwenye familia, tena sijui ni wifi na wifi yake naye ametoka. Kwanza moyo uko unagoma, mwisho wa siku ona anavyosema, watanielewaje? Watanielewaje? Huku ndani kumegoma. Nikamwambia sikiliza, maisha ya kiutumishi kwa jinsi tunavyowindwa, huwa hatuangalii watanielewaje, huwa tunaangalia Yesu anasemaje. Kwa sababu kuna vitu vingine, kubali Yesu mwenyewe akutetee. Tunakutanika nyumbani, sijui kuna ibada gani, unaona kabisa ile ibada ina kanini gani huko nyuma, alafu unasema watanielewaje? Sikiliza, acha wasikuelewe, lakini Yesu akuelewe. Macho ya rohoni, macho ya rohoni yatiwe nuru upate kujua. Ninaweza nikatizama, natizama.